Yo, one more time mtazamaji wa Msisi Media TV, shout out sana kwa unatufuatilia kupitia all social media platform, unatufuatilia kupitia YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, andika huko Msisi Media TV. Mimi naitwa Mjuja Alemo Kirmakiar Boy, a man himself from the highest speaker for Africa. Hapo Juja tunapoishi sisi. Leo today kwenye Msisi the interview we got our brother represent the good music, R&B rapper. This is my brother BM Mapanch. Oi, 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 oi. Yo, wagwan mkuu.
Minadi sana mzee wangu.
Fresh kabisa.
Yeah, fresh fresh man nigga.
Punch, hebu niambie A-Town kwa ujumla vipi vibe vimelebekaje, hali ya hewa kwa ujumla vipi, maisha yanasemaje hapa A-Town?
Yeah, alhamdulillah. Leo baridi, si unaona kama ilivyo mamvua mvua nini na vitu kama hivyo, lakini tuna survive sababu sisi ni ma survivor afu ni wapambanaji, si unajua. Kwa hiyo it's a blessing man nigga. Yeah man.
Bwana, wewe ni moja kati ya wasanii ambao wameshiriki kwenye ngoma nyingi sana sasa hivi hapa A-Town, yani wasanii wengi sana wamekushirikisha, umekuwa kwenye chorus nyingi sana. Hebu niambie siri ni nini, inatokeaje, vipi unakuwa moja kati ya mtu ambaye unashiriki kwenye chorus nyingi sana hapa?
Yeah, nafikiri tu ni discipline tu katika kazi na kuheshimu unachokifanya. Basi, nafikiri tu ni hivyo. Yeah.
Mapanchi, wewe ni msanii moja kati ambao alishai kuwepo kwenye lebo, ulishai kuwaga chini ya lebo, si ndio?
Yeah, nilikuwa nafanya kazi na label. Yeah.
Na hiyo lebo baadaye ukaja ukatoka kwenye lebo, maisha mengine yakaendelea. Kipindi unaishi kwenye lebo, ulikuwa unapewa malipo, unalipwa au ilikuwa mnalipana vipi?
Unajua kitu kimoja, mi nilichojifunza inakuwa tofauti. Nisingependa kukuelezea issue za mshikaji nani, I mean, yeah.
Ila wewe experience yako kipindi uko kwenye lebo.
Yeah, yani experience yangu tu mimi ninavyoamini, kwanza ukishakuwa unafanya kazi na watu, hata kama unasimamiwa na watu, mtu wa kwanza kuwa, yani mimi hapa mfano, manager wa kwanza wa msanii ni msanii mwenyewe. Yani msanii mwenyewe ndo unatakiwa kuwa na spirit ya kuwa unasimamia vitu vyako. Mara nyingi ukiwa unategemea nguvu ya kutoka upande fulani, mara nyingi lazima tu itakuja na lawama fulani hivi kwamba tu utaonekana upambani, utaonekana uanzishiwe kitu, sijui kama unanielewa. Lakini ukiwa na misingi ya kusimamia kitu chako kwanza wewe mwenyewe, hata mameneja zako wanakuwa hawapati tabu kuendelea kufanya kazi na wewe ama kufanya kazi kwenye misingi mizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo so inategemea na pia na mtu pia, umeelewa? Sababu kuna mtu mwingine pia asili yake ni kusimamiwa tu, umeelewa? Yaani akikosa watu wa kumsimamia kusurvive kwenye game ni ngumu. Kuna mtu akipata watu wa kumsimamia anaonekana na vitu kama hivyo. Na kuna mwingine hata yeye mwenyewe, yani anaweza kufanya tu vitu vyake akiwa mwenyewe na vikaenda na wakatokea watu wakapokea mawazo yake wakawekeza. Yani kwa hiyo kila mtu ana jinsi ambavyo nafikiri tu ni swala la liko kibinadamu sana juu ya mikataba ya mtu na lebo. Nafikiri pia ni maamuzi ya hiyo team na msanii. Sasa mimi hapa nilipofanya kazi na timu yangu ya Wanene, haijakuwa na changamoto yoyote hata tulivyomaliza mkataba. Ndio maana hujasikia nikimwongelea mtu yoyote vibaya au nikiongelea lebo yangu vibaya ambayo nimefanya nao kazi, umenielewa? Naona tulifanya kazi vizuri na uzuri kwamba haikuwa labda kunisaidia, tulikuwa tunafanya kazi. Yeah, umenielewa? Kwa hiyo nimefanya kazi na washikaji, mkataba umeisha, kila mmoja anafanya mambo yake, na huu mwaka ngapi sasa hivi ni mwaka sio wa pili, wa tatu, wa nne sio I think. Na nafanya vitu vyangu na naona matokeo yake, naona matunda, yani unanielewa? Kwa hiyo nafikiri tu ni msanii tu mwenyewe binafsi na makubaliano yake na watu ambao wanaenda kufanya nao kazi. Yeah.
Okay, so ni wewe kwa kuona umehisi kwamba msanii anatakiwa awe smart sana akiwa anafanya mikataba ya kuwa kwenye lebo, si ndio?
Yaani msanii anatakiwa kuwa smart, yani daily nimesema, yani kabla ya kuja kuwa mtu kukusimamia, kwanza wewe mwenyewe una spirit ya kusimamia vitu vyako. Manager wa kwanza wa msanii ni msanii mwenyewe, yani umenielewa? Yeah, yani simamia pale ambapo unaona nikienda itakuwa sawa. Na hakikisha iwe sawa kweli, umenielewa? Yeah, kwa hiyo siamini kwamba kuna mtu anaweza akaja akanisaidia mimi. Yani umenielewa? Watu watakuja kufanya kazi na mimi. Mtu siamini kwamba eti mtu tu atatoa nguvu yake na hela zake anakusaidia. No, no, no. Washikaji wanataka watu wafanye kazi, tunafanya nao kazi, ndio ninachokiamini. So hivyo vitu vingine ni vya kibinadamu tu inatokea. Nimekwambia kuna mtu ana spirit ya kujisimamia mwenyewe na vitu vikaenda, na hata akiwa kwenye uongozi fulani akaonekana ni mtu anasimamia vitu vyake, na kuna mtu hawezi yeye mpaka asimamiwe. Yani utamlaumu tu, lakini ndo alivyo.
Yaani sio, unanielewa? Yeah man, na vitu kama hizo.
Tumemaliza hapo. So hebu tuzungumzie kuhusu kazi yako wewe za muziki. Wewe sasa hivi umeachia, kuna ngoma imeachiwa au umeshirikishwa Chaba inaitwa Nina Kitu. Na hebu ukitoka hapo kujibu hilo swali, tunataka tukuzungumzie project zako wewe sasa hivi, vipi mipango, vipi kazi ndio unaachia Mapanchi BM zinaenda mjini, vipi mapokeo unayapokea vipi, unaonaje, kitu gani bado hakijakaa sawa?
I mean, sioni kama kuna kitu kwa upande fulani hakipo sawa. Kwa upande wangu mimi naona vitu vinaenda na baraka tu, umenielewa? Nimefanya EP inaitwa Street Love, nimefanya kazi na maproducer tofauti na nimeshirikiana na wasanii pia mule tofauti, especially kuna my brother Rapture, mwanangu sana, tuna chemistry poa. Tumefanya hiyo EP, kuna nyimbo mbili mule nimemshirikisha Manege, Drama Boy, umenielewa? Kuna kina Kasi, Grandmaster imefanya kazi, umenielewa? Kwa hiyo kwa watu ambao wanafuatilia mziki wangu, nafikiri wamekutana na vitu ambavyo navifanya na matokeo yake nakutana nao mwenyewe nayaona, naona ni matokeo makubwa na nanipa moyo kuendelea kufanya, kwa sababu pia nimeshiriki kwenye collaboration mbili tatu, umeonekana kwenye nyimbo na Nako Tunako, umenielewa? Soon tu kuna nyimbo nyingine tunaachia na Kanabino, umenielewa? Binafsi na makazi yangu. Kwa hiyo naona ni baraka tu, yaani ni Mungu tu ana bless, nashukuru. Yeah, kwa hiyo juu ya matokeo mabaya mi kwa kweli siyaoni, naona tu ni matunda tu, sababu uhai wenyewe ni kitu noma sana na vitu kama hizo. Yeah.
Yeah, bwana humu ndani Kanabino goma linakuja sijui eh. Pia goma lile la Nako Tunako lile goma kali sana, baba umeshiriki humo ndani. Let's talk about vipi digital platform kwako, vipi imeanza kulipa au vipi michongo ya digital, soko lake kwako wewe limekaje?
Soko la digital limekaa vizuri sana na inampa nguvu msanii kuendelea kupambana, kwa sababu ukiona unachokitengeneza kama ni kidogo utataka kiendelee kuwa kikubwa, na ili kiongezeke kuwa kikubwa na lazima ufanye kazi sana. Kwa hiyo kwa soko la digital naona yaani liko vizuri, na naona wasanii wanafanya kazi kwa sababu wanataka kuwa karibu zaidi na hiyo soko. Kwa hiyo na appreciate na naona matokeo, nazidi kupata moyo kuendelea kufanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alhamdulillah kwa kidogo ninachokipata na vitu kama hizo. Yeah.
Hebu tuzungumze kuhusu wewe hapo sasa hivi upo chini ya lebo au uko unaongozwa na nani, yani unajisimamia mwenyewe au vipi?
Yeah. Siko na label nafanya nao kazi, lakini na company fulani nafanya nao kazi. Yeah, kwa ni kama management, lakini tuko kinamna fulani ambavyo na strategy zetu na mipango yetu tunavyopanga, umeelewa? Yani tupo bado hatuko kwenye namna ile kwamba kama mwanzo watu walivyokuwa wanaona niko kwenye label fulani. Kwa sasa hivi nafanya kazi na mimi na kitu yangu inaitwa Boma Music. Ina watu na ina maproducer, ina msanii mimi na kuna msanii mwingine pia watu watamuona kupitia hiyo Boma Music. Tunafanya kazi kwenye experience yetu ndogo, lakini tunasapotiana na vitu kama hivyo. Lakini mlengo wa Boma Music ni Mapanchi, I mean CEO. Lakini bado haijakuwa hiyo kwenye hiyo CEO because bado naona nahitaji kujiwekea nguvu zaidi. Kwa hiyo nimetengeneza hiyo timu yangu ili niendelee kunipush kwenye namna ya kunifikiria zaidi na vitu kama hizo. Yeah man.
Bwana, huyu ni BM Mapanchi, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande, naweza nikasema R&B, hip hop fulani hivi, si unajua, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. BM Mapanchi, hebu kitu chochote ambacho unaweza kusema kuhusu mashabiki, labda kuhusu kazi zako zinazokuja, chochote kile, anything you wanna say, yani sema hapa watu wakuone yani.
Au vipi bana? Yeah. Mimi ni zawadi kwa watoto wanapenda mziki mzuri na mimi ni zawadi kwenu. Yeah, kwa hiyo kusupport kitu changu yani ni kama pia umesupport kitu chako, sababu kama unaisikia lugha ya Kiswahili na maana ni mtu ambaye unaweza connect na mziki wangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo support hii kitu naifanya ni kama umejisupport pia kama watu weusi nini na vitu kama hivyo. Lakini pia usisahau umesema mimi ni zawadi kwa watu wote ambao wanapenda music, mziki mzuri yani yeah, kwa hiyo mimi ni zawadi kwao, so siwezi kuangusha. Kuwa karibu tu na platform zangu za kuuza mziki, I mean Spotify, naandika tu Mapanchi BMB, subscribe YouTube yangu channel Mapanchi BMB hivyo hivyo, yani all digital platform napatikana kama Mapanchi BMB. Na appreciate sana.
Ai, huyu anaitwa BM Mapanchi, mimi naitwa Mjuja Ale Mo Kilimanjaro Boy. This is Msisi Media TV. Follow us kupitia all social media platform, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube. Don't forget kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Out.